Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu, na Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninapost kwa channel yangu ya YouTube. Na ili kuweza kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwa channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sasa leo tunakwenda kujifunza kichwa jumbe unasema kwamba mshukuru Mungu kwa kidogo ulicho nacho. Mshukuru Mungu kwa kidogo ulicho nacho. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ni huruka ya watu wengi kudharau vitu vidogo walivyo navyo. Ni huruka ya watu wengi kudharau vitu vidogo walivyo navyo. Ni huruka ya watu wengi kudharau vitu vidogo walivyo navyo. Tunapokuwa hatuna moyo wa shukrani juu ya vitu tulivyo navyo ambavyo kwa jinsi ya kibinadamu vinaonekana kwamba ni vidogo, tunakosa sifa ya kupata vitu vikubwa zaidi. Tunakosa sifa ya kupata vitu vikubwa zaidi. Narudia tena, ni huruka ya watu wengi kudharau vitu vidogo walivyo navyo. Ni huruka ya watu wengi kudharau vitu vidogo walivyo navyo. Na narudia tena kwamba tunapokuwa hatuna moyo wa shukrani juu ya vitu tulivyo navyo ambavyo kwa jinsi ya kibinadamu vinaonekana kwamba ni vidogo, tunakosa sifa ya kupata vitu vikubwa. Tunakosa sifa ya kupata vitu vikubwa. Kumbuka kwamba vitu vyote vikubwa havikuanza vikiwa vikubwa. Vyote vilipita hatua ya udogo. Vyote vilipita hatua ya udogo. Kwa usidharau mwanzo mdogo wa jambo lolote lile. Usidharau mwanzo mdogo wa kitu chochote kile. Mungu ana uwezo wa kutufanyia mambo makubwa kupitia vitu vidogo tulivyo navyo. Mungu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kupitia vitu vidogo tulivyo navyo. Kumbuka tunajifunza habari ya kumshukuru Mungu kwa vitu vidogo tulivyo navyo. Wakati mwingine unaweza kumwomba Mungu milioni 1, lakini Mungu anaweza asikupe milioni 1 kwa mara moja. Anaweza kuwa anakupa hiyo fedha kwa awamu. Kwa awamu. Lakini wewe ukawa unaitumia ovyo ovyo kwa sababu wewe unataka milioni 1 uipate kwa mara moja. Unataka milioni 1 uipate kwa mara moja. Na Mungu atakapofikia kwamba amekupa kwa awamu kadhaa na ikishafika hiyo milioni 1, alafu ananyamaza. Alafu wewe kwa jinsi ya kibinadamu bado utaendelea kumwomba Mungu akupe milioni 1. Bado utaendelea kumwomba Mungu, bado utaendelea kumwomba Mungu milioni 1. Kumbe yeye amekwishafunga kurasa, hicho ulichokuwa unakihitaji alikwisha kupa. Lakini kwa sababu alikuwa anakupa kidogo kidogo, alipokuachilia, alipokupa 100,000, wewe hukuitumia kwa makini, uliitumia ovyo kwa sababu unataka upate milioni 1 kwa mara moja. Kumshukuru Mungu kwa vitu vidogo tulivyo navyo. Zakaria 4:10 nasema kwamba maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Siku ya mambo madogo. Kumbuka kwamba vitu vyote vikubwa vilianza vikiwa vidogo. Hakuna kitu chochote kikubwa ambacho kilianza kikiwa kikubwa hivyo hivyo. Vitu vyote tunavyoviona ambavyo ni vikubwa vilianza vikiwa ni vidogo. Vikiwa ni vidogo. Na narudia tena kwamba inawezekana kabisa ulimwomba Mungu akupe milioni 1 na Mungu hakukupa milioni 1 kwa mara moja. Inawezekana alikuwa anakupa kwa awamu. Awamu ya kwanza akakupa 100,000. Wewe ukaitumia ovyo ovyo. Hukuwa makini na matumizi ya fedha kwa sababu unaona kwamba wewe unachotaka unataka milioni 1 uipate kwa mara moja. Ulipate kwa mara moja. Kwa hiyo 100,000 uliidharau kwa sababu wewe uhitaji wako ni milioni 1, uliidharau hiyo milioni 1. Ukaona kwamba ni kiasi kidogo kulingana na kile unachokihitaji. Kumbe ndio awamu ya kwanza Mungu ameachilia katika mchakato ule wa kukupa milioni 1, ameachilia milioni 100,000 kwanza. Ameachilia 100,000 kwanza. Vitu vidogo ulivyo navyo ni mbegu. Vitu vidogo ulivyo navyo ni mbegu. Ni mbegu. Ni mbegu. Na kama ukipanda hiyo mbegu utavuna. Unapandeje? Unapanda kwa kumshukuru Mungu. Unapanda kwa kumshukuru Mungu kwa vitu vidogo ulivyo navyo. Kwa haijalishi unavyo vitu kidogo kiasi gani, haijalishi unayo fedha kiasi gani, haijalishi unayo biashara ndogo kiasi gani. Unapofungua kinywa chako na kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo biashara ambayo kwa jinsi ya kibinadamu inaonekana kwamba ni ndogo, ni kama unapanda mbegu. Ni kama unapanda mbegu. Na kama unapanda mbegu, sote tunafahamu, hata kama wewe sio mkulima unafahamu kwamba ukipanda punje moja ya muhindi, hautavuna punje moja, utavuna zaidi. Utavuna zaidi. Utavuna zaidi.
Kwa kila tunapofungua vinywa vyetu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya biashara, unapomfungua kinywa chako na kumshukuru Mungu kwa ajili ya biashara ndogo ulionayo, kwa ajili ya kiasi kidogo cha fedha ulionayo kwa jinsi ya kibinadamu, ni kama vile unapanda mbegu, na apandaye anavuna, apandaye anavuna. Na uzuri ni kwamba kila unayepanda mbegu huvuni kile kiasi ulichokipanda, huvuni kile kiasi ulichokipanda, unavuna kikiwa ni kikubwa zaidi, unavuna kikiwa ni kikubwa zaidi, unavuna kikiwa ni kikubwa zaidi. Watu wengine wakipata hela kidogo wanatumia tu ovyo bila utaratibu, kwa sababu wanaona ni kidogo sana, wanaona ni kidogo sana kwamba hiki kitanisaidia kufanya nini. Kumbuka tunaangalia habari ya kujifunza kumshukuru Mungu kwa vitu vidogo ulivyo navyo, vitu vidogo ulivyo navyo. Wakati mwingine Mungu anatupima kwamba unapokuwa na kitu kidogo, una moyo wa shukrani kiasi gani? Una moyo wa shukrani kiasi gani? Ayubu 8:7 anasema kwamba tena ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Kwamba pamoja na kuwa mwanzo wako ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana, ungeongezeka sana. Kwa hicho kiasi kidogo ulichonacho kwa jinsi ya kibinadamu, hicho ndicho ambacho kinaweza kufanya wewe ukafika mbali zaidi, ukafanya mambo makubwa zaidi, ukawa na biashara kubwa zaidi, kwa sababu yasema ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo, mwanzo wa biashara yako ulikuwa mdogo, mwanzo wa kilimo chako ulikuwa ni mdogo, mwanzo wa huduma yako ulikuwa ni mdogo, anasema lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Sasa tatizo la watu wengi, huo mwanzo mdogo anaudharau. Haoni sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo biashara ndogo, haoni sababu kwa ajili ya biashara ndogo aliyonayo. Haoni sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kiasi kidogo cha fedha alichonacho. Kumbe hicho kiasi kidogo cha alichonacho ni mbegu, ni mbegu ambayo akiipanda atavuna zaidi. Akiipanda anavuna zaidi. Na narudia tena, unapandeje hiyo mbegu? Sizungumzia habari ya kupanda mbegu kwa maana ya kwenda kutoa au kanisani. Nazungumzia habari ya kufungua kinywa chako na kumshukuru Mungu kwamba Baba, ninakushukuru. Nakushukuru kwa ajili ya biashara hii ambayo kwa jinsi ya kibinadamu inaonekana ndogo. Inawezekana una 50,000 unaidharau kwa sababu wewe uhitaji wako ni wa 500,000. Unasema Baba, ninakushukuru kwa ajili ya 500,000 hii. Ninakushukuru kwa ajili ya 500,000, kwa ajili ya 50,000. Nakushukuru kwa ajili ya 50,000. Unapofungua kinywa chako na kufungua na kumshukuru Mungu ni kama vile unapanda mbegu. Unapanda mbegu. Kama unamshukuru Mungu kwa ajili ya 50,000 ulionayo, ni kama vile unapanda mbegu. Si muda mrefu utashangaa 200,000, 300,000, 500,000, na baadaye kila kitu ulichokuwa unakihitaji tayari umekwisha kipata. Lakini ulianza na kiasi gani? Mwanzo wako ulikuwa ni shilingi 50,000. Ulifungua kinywa chako na kumshukuru Mungu kwa ajili ya 50,000. Na narudia tena, ninapozungumzia habari ya kumshukuru Mungu hapa sizungumzii habari ya kwenda kutoa sadaka kanisani. Ninapozungumzia habari ya kupanda, sizungumzii hapa kwa habari ya kwenda kutoa kanisani. Nazungumzia habari ya kufungua kinywa chako na kusema Baba, ninakushukuru kwa ajili ya 50,000 hii nilionayo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya biashara yangu ambayo kwa jinsi ya kibinadamu inaonekana kwamba ni ndogo. Biashara zote kubwa unazoziona hazikuanza zikiwa kubwa, zilianza zikiwa ndogo. Lakini sasa zimekuwa kubwa, zimepanuka. Zimepanuka. Na ndivyo ambavyo Mungu ambavyo anafanya. Wakati tunapokuwa na moyo wa shukrani kwa ajili ya vitu vidogo tulivyo navyo, kazi ndogo tulionayo kwa jinsi ya kibinadamu, ndivyo tunapata sifa ya kwenda hatua nyingine. Tunapata sifa ya kuinuliwa. Tunapofungua vinywa vyetu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya biashara, vitu vidogo tulivyo navyo, ni kama vile tunapanda mbegu. Ni kama vile tunapanda mbegu. Na kila anayepanda mbegu anavuna. Na uzuri ni kwamba unapovuna huvuni kile kiasi ulichopanda, unavuna zaidi. Umemshukuru Mungu kwa ajili ya 50,000, umemshukuru Mungu kwa ajili ya biashara ya nyanya, basi muda si mrefu unakuta sasa na biashara yako imetanuka, imetanuka, imekuwa kubwa zaidi, sio nyanya tena. Inawezekana wewe ni duka la jumla jumla la vitu mbalimbali, la vitu mbalimbali. Vitu mbalimbali. Kumshukuru Mungu kwa vitu vidogo tulivyo navyo. Ayubu 8:7 anasema kwamba tena ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo. Ulizia watu wengi ambao biashara zao ni kubwa, ulizia mwanzo wao ulikuwa wa namna gani? Changamoto ni watu wengi wanaposema kwamba wanapoona huo mwanzo mdogo kama si kitu, anapoona biashara yake si kitu, anaona ni ndogo kwa jinsi ya binadamu, anaona kama anapoteza muda. Ndio changamoto ya watu wengi, ndio changamoto ya watu wengi. Anasema Ayubu 8:7 anasema tena ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako umeongezeka sana.
Acha kuangalia vitu ambavyo hauna, bali mshukuru Mungu kwa vile ulivyo navyo. Mshukuru Mungu kwa vile ulivyo navyo. Alafu ndivyo utapata, ndipo Mungu atakupa na hivyo vitu ambavyo wewe hauna kwa sasa. Hauna kwa sasa. Hauna kwa sasa. Mungu anataka mioyo yetu ijae shukrani. Kumbuka vitu ulivyo navyo ambavyo huoni sababu ya kumshukuru, watu wengine hawana na wanatamani kuwa navyo. Wanatamani kuwa navyo. Kumbuka hilo kwamba inawezekana wewe unadharau hiyo biashara ndogo ulionayo, lakini kuna wengine wanatamani kuwa na biashara hiyo ulionayo. Inawezekana wewe unadharau hiyo 50,000 ambayo Mungu amekupa, lakini kuna watu wengine wanatamani kuwa na hiyo 50,000, na wengine hawana hata shilingi 100. Hata shilingi 100 hawana. Alafu wewe humshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo 50,000 kwa sababu nafikiri kwamba ni kiwango, ni kiasi kidogo mno ukilinganisha na hii vile kiasi unachokihitaji. Kumbuka vitu ulivyo navyo ambavyo huoni sababu ya kumshukuru Mungu, wengine hawana na wanatamani kuwa navyo. Na wanatamani kuwa navyo. Mshukuru Mungu kwa vitu ulivyo navyo. Mshukuru Mungu kwa vitu ulivyo navyo. Mshukuru Mungu kwa hiyo biashara ulionayo ambayo kwa jinsi ya kibinadamu inaonekana kwamba ni ndogo. Funga kinywa chako mwambie Mungu asante. Kwa sababu kuna watu wengine hawawezi kufanya biashara hii inayofanya. Kuna watu wengine haka kamtaji kwa maana ya kibinadamu kanaonekana kadogo, lakini watu wengine hawana. Watu wengine hawana. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hicho kidogo ambacho kinaonekana kwa jinsi ya kibinadamu kwamba ni kidogo. Usione kwamba vitu ulivyo navyo kwa si kitu. Si kitu. Si kitu kumshukuru Mungu. Usione kwamba si kitu kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa vitu vidogo ulivyo navyo, na ndivyo utapata sifa ya kuinuliwa zaidi, ya kuongezewa zaidi. Acha kulalamika na kusema huna kitu wakati una vitu, una vitu vingi, lakini wewe unavidharau, unavyoona kwamba ni vidogo, unavyoona kwamba si kitu. Tunaposoma kwenye Wafalme wa Pili 4:2, tunaposoma kwenye Wafalme wa Pili 4:2, tunasoma habari ya mwanamke mmoja ambaye mume wake alikuwa amekufa na aliacha madeni mengi. Elisha alipoenda kwa Elisha akiomba msaada, Elisha akamwambia nikufanyie nini? Akasema nikufanyie nini? Elisha, Wafalme wa Pili 4:2. Elisha akamwambia nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Yule mwanamke akasema mimi mjakazi wako sina kitu. Mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Ila chupa ya mafuta. Kwa huyu mwanamke alikuwa anaona kwamba ile chupa ya mafuta kwamba si kitu, akilinganisha na deni alilonao, akilinganisha na ile deni kubwa ambalo mume wake aliacha, aliona si kitu. Sasa mimi mjakazi wako sina kitu. Na ndivyo watu wengi wana vitu lakini wanasema kwamba hawana vitu. Wana vitu lakini wanasema hawana vitu kwa sababu wanadharau vile vitu vidogo walivyo navyo, wanadharau. Wanaviona si kitu kulingana na mahitaji yao, wanaviona kwamba si kitu kulingana na shida yao. Elisha anamwambia nikufanyie nini? Una nini nyumbani? Mwanamke anafungua kinywa chake akasema sina kitu. Je, ni kweli kwamba alikuwa hana kitu? No, alikuwa na kitu. Alikuwa na chupa ya mafuta. Alikuwa ana chupa ya mafuta. Kumbuka kwamba Mungu anaweza kukufanyia muujiza, anaweza kukupa kila unachokihitaji kupitia hicho kidogo ulicho nacho. Kama ukikithamini hicho kidogo ulicho nacho, Mungu anaweza kukupa zaidi ya hivyo ulivyo navyo. Mungu anaweza kukizidisha hicho kidogo ulicho nacho na kukifanya kuwa kikubwa. Na ndicho kilichotokea kwa huyu mwanamke. Yeye alikuwa anaona kwamba hana kitu, lakini kumbe Mungu alikuwa amekusudia kufanya muujiza kupitia hicho kichupa cha mafuta. Hicho kichupa cha mafuta. Na Mungu, Elisha, mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, nenda kwa majirani, omba vyombo vya kutosha. Vyombo vya kutosha. Alafu anza kumimina, jifungie wewe pamoja na watoto, alafu mwanze kumimina kwenye hivi vyombo. Inawezekana walichukua mapipa, inawezekana walichukua nini, wakaanza kumimina. Vyombo vyote walivyokuwa wameazima, vyote vikawa vimejaa mafuta. Akaenda kwa mtumishi wa Mungu akasema nifanye nini sasa? Akasema uza, lipa deni, mafuta yanayobaki endelea kutumia. Endelea kutumia. Kwa jinsi ya kibinadamu huyu mwanamke alijiona kwamba hana kitu, lakini Mungu alikuwa amekusudia kufanya muujiza kupitia kichupa hicho cha mafuta alicho nacho. Na ndivyo watu wengi wanavyodharau wanapokuwa na vitu vidogo kwa jinsi ya kibinadamu wanadharau, lakini kumbe Mungu anakithamini hicho kidogo wanachokiona kidogo, Mungu anakithamini na ana uwezo wa kukiongeza na kuifanya kuwa kikubwa zaidi. Kufanya kuwa kikubwa zaidi. Ilikuwa si rahisi sana kwa huyu mwanamke kumshukuru Mungu kwa sababu alikuwa anaona kwamba kile kichupa cha mafuta si kitu kulingana na deni ambalo mume wake aliliacha. Mungu ana uwezo kukufanya wewe milionea.
Kupitia hela kidogo ulionayo, kupitia hela kidogo ulionayo. Na narudia tena, biashara kubwa ambazo unaziona hazikuanza zikiwa kubwa, zilianza zikiwa ndogo. Mitaji mikubwa ambayo unaiona watu wanayo haikuanza ikiwa mikubwa, ilianza ikiwa midogo. Mshukuru Mungu kwa vitu vidogo ulivyo navyo, kwa sababu vitu vidogo ulivyo navyo ni mbegu. Vitu vidogo ulivyo navyo Mungu ana uwezo wa kuviongeza. Mungu ana uwezo wa kuvizidisha, ana uwezo wa kuvizidisha, ana uwezo wa kuvizidisha. Watu wengi ambao unaona ni mamilionea hawakuanza ukiwa mamilionea, hawakuanza ukiwa mamilionea, hawakuanza ukiwa mamilionea. Mwanzo wao ulikuwa ni mdogo, mwanzo wao ulikuwa ni mdogo. Na narudi pale pale kwenye Ayubu 8:7 kwamba ingawa kwamba huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana, ungeongezeka sana. Luka 9:13 anasema kwamba akawaambia, wapeni ninyi chakula. Hapa tunajifunza habari za wanafunzi wakati makutano walivyokuwa wamemfuata Yesu, wakawa na njaa, wakawa na njaa, na wanafunzi wakamwambia kwamba waruhusu watu waende. Yesu akasema wapeni hao watu chakula. Yesu akamwambia Luka 9:13 akamwambia wapeni ninyi chakula. Wakasema hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, tusipokwenda tukawanunulia watu hawa wote chakula. Kwa wanafunzi kwa jinsi ya kibinadamu waliona kwamba ile mikate mitano si kitu na visamaki viwili si kitu. Na ndivyo huruka ya watu wengi wanapoona vitu walivyo navyo ni vidogo kwa jinsi ya kibinadamu, wanaona kwamba si kitu, na wao ni sababu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu vitu walivyo navyo vinaonekana kwamba vidogo. Fedha ulionayo inaonekana kwamba ni ndogo, kwamba hii 50,000 itanisaidia nini mimi? Itanisaidia nini mimi? Na ndivyo wanafunzi walivyokuwa wanaona. Waliona kwamba mikate mitano kwamba si kitu, wakasema hatuna kitu, hatuna kitu. Je, ni kweli kwamba wana kitu? No, kulikuwepo na mikate mitano na samaki wawili. Na kupitia mikate mitano, kupitia samaki wawili, Mungu Yesu akafanya muujiza, akafanya muujiza. Watu wakala na kusasa, watu wakala na kusasa. Tujifunze kumshukuru Mungu kwa vitu vidogo tulivyo navyo. Tujifunze kumshukuru Mungu kwa vitu vidogo tulivyo navyo, kwa sababu vitu vidogo tulivyo navyo Mungu ana uwezo wa kuviongeza. Mungu ana uwezo wa kuvizidisha, ana uwezo wa kuvizidisha. Hivyo vitu vidogo ulivyo navyo ni mbegu. Hiyo fedha ndogo ulio nayo ni mbegu. Na nazungumzia kwamba kwa maana ya mafundisho haya, sizungumzia habari ya mbegu kwamba unakwenda kupanda kanisani, sizungumzii kwa jinsi hiyo. Nazungumzia habari tunapofungua kinywa chako na kusema, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya shilingi 10,000. Kama nisingekuwa na shilingi 10,000 ningeteseka sana, lakini shilingi 10,000 hii itanisaidia kwenye mambo mengi. Baba, ninakushukuru. Sio kuanza kulalamika sasa shilingi 10,000 ndio kitu gani? Itanisaidia kufanya nini hii? Mimi ninahitaji milioni, mimi ninahitaji nini? Mungu anataka mioyo yetu ijae shukrani, hata kwa vitu vidogo tulivyo navyo, hata kwa biashara ndogo uliyo nayo, hata kwa bustani ndogo uliyo nayo, hata kwa mifugo midogo uliyo nayo, hata kwa kuku wadogo ulio nao, ambao kwa jinsi ya kibinadamu unaona kwamba hawezi kukusaidia chochote kulingana na uhitaji wako, kulingana na shauku yako. Kumbuka kwamba hakuna namna ambavyo unaweza kufika kule unakotaka kufika pasipo kupita kwenye huo udogo. Tujifunze kumshukuru Mungu. Tujifunze kumshukuru Mungu kwa vitu vidogo tulivyo navyo. Wanafunzi waliona mikate mitano kwamba si kitu na samaki wawili kwamba si kitu, ukilinganisha na wingi wa watu, ukilinganisha na wingi wa watu, ukilinganisha na wingi wa watu. Na ndivyo ambavyo watu wengi hata sasa, anapoona kwamba biashara yake ni ndogo, anapoona kwamba mtaji wake ni mdogo, hao ni sababu ya anaona kwamba si kitu, hao ni sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini Mungu anataka tumshukuru Mungu kwa sababu kwa pamoja na kuwa huu mwanzo ni mdogo, mwisho wetu ungeongezeka sana, mwisho wetu ungeongezeka sana. Zakaria 4:10 anasema ni nani aliyedhalimu siku ya mambo madogo? Watu wengi wanadharau siku ya mambo madogo. Usidharau siku ya mambo madogo, maana mambo ya madogo Mungu ana uwezo kuyaongeza. Maana huo mtaji wako mdogo Mungu ana uwezo kuongeza. Maana hiyo bustani yako ndogo Mungu ana uwezo kuiongeza. Ana uwezo wa kuiongeza. Hiyo mikate ulionayo mitano Mungu ana uwezo wa kuizidisha. Hao samaki wawili ulionao Mungu ana uwezo kuwazidisha. Mungu ana uwezo kuwazidisha, ana uwezo kuwazidisha. Mshukuru Mungu kwa kidogo ulicho nacho. Mshukuru Mungu kwa kidogo ulicho nacho. Usidharau huo mwanzo mdogo, usidharau hivyo vitu vidogo ulivyo navyo. Mshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu ni kama vile unapanda mbegu. Nakumbuka kwamba ukipanda mbegu, kwa wakulima, hata kama wewe si mkulima, ninajua kwamba unajua, ukipanda punje moja ya mahindi hautavuna punje moja ya mahindi, utavuna zaidi. Na ndivyo tunavyopanda, tunapofungua vinywa vyetu na kumshukuru Mungu, tunapokea zaidi, tunapata sifa ya kuinuliwa zaidi, tunapata sifa ya kuongezewa zaidi, ya kuongezewa zaidi. Mungu akubariki na moyo wa shukrani na uumbike ndani yako, moyo wa kumshukuru Mungu hata kwa vitu vidogo ulivyo navyo, hata kwa vitu vidogo ulivyo navyo, na uumbike ndani yako, na uumbike ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina linalopita majina yote. Na tutakapomshukuru Mungu, Mungu akakuinue, Mungu akakuongeze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.